La polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema hali ya jiji la Dar es Salaam imeendelea kuwa shwari licha ya tishio la kikundi cha watu wachache waliojiita wanaharakati kutaka kufanya maandamano yaliyokuwa na nia ya kupinga mchakato wa serikali, ambapo baadhi ya vijana wachache waliojitokeza waliweza kudhibitiwa mapema kabla ya kutekeleza azma yao ya kufanya maandamano. Huyu hapa Hamisi Suleiman.
Langu kubwa ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za watu mbalimbali zinaenda vizuri.
Akizungumza na Channel 10 wakati akiwa katika doria kuangalia hali ya usalama katika mitaa mbalimbali ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi limeendelea kuimarisha doria kila kona ili kuhakikisha shughuli za wananchi zinaendelea.
Baadhi ya watu tunawahoji, baadhi ya watu wachache tunaongea nao, tunawahoji kujua ni nini, wanasimamiwa na nani, wanadhaminiwa na nani, ni wao wenyewe kweli kama wao au kuna watu labda wako nyuma, ili tusije tukashughulika na X kumbe Y yuko mita 100 au watu Y yuko mita 200.
Mapema asubuhi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza na waandishi wa habari amesema sakata la bandari linakuja katika sura nyingine ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakichochea kwa kutoa maneno hatarishi yenye nia ya kujenga chuki na kuligawa taifa.
Moja ya watu ambao kwa miaka mingi nimewaheshimu kwa umri wao, kwa nafasi zao, kwa usomi wao ni pamoja na Dr. Wilbrod Slaa. Sasa na yeye pia nimuonye kwamba kwa umri wake, kwa hadhi yake, sio muda sahihi wa kutumika kulipotosha taifa. Ninamjua kabisa kwamba hata yeye anafahamu vizuri kuhusiana na mambo yote ambayo anayaeleza. Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan anayoikusudia kuijenga na aliyoanza kuijenga ni Tanzania yenye umoja.
Aidha, Chalamila pia akawataka wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kutokurupuka kushabikia yanayosemwa katika mitandao ambayo yamekuwa yakipotosha jamii na kutakiwa kushiriki katika mijadala ili wajue undani na uwazi wa mkataba wa bandari na kampuni ya uwekezaji wa DP World ya Dubai.
Hii kuonya kabisa kwamba taifa hili halina dhamira hiyo ambayo imedakwa na kuelezwa na watu kadhaa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuiuza nchi, na ni msamiati wa kihuni, wa kijinga na ambao hatuwezi kuhamasisha katika taifa letu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepewa jukumu la kuiongoza Tanzania hawezi kuiuza nchi yake, wala hana mamlaka kuiuza nchi yake, wala hati ya ardhi ya Tanzania haijaandikwa kwa jina lake, wala hana huo ufunguo wa kuiuza nchi yake. Sasa kunapotokea na watu wazima, watu ambao wana utambuzi na kutumia msamiati au msemo kwamba rais anaweza kuuza nchi, ni msemo ambao hauna tija na ni msemo wa kichochezi na ni msemo ambao haupaswi kuhamasishwa hata kidogo katika taifa letu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.